Wakati Ekeza tulikuwa tunaekeza pale, walikuwa wanatukopesha pikipiki na tuktuk kwa bei ya rahisi ya 1%. Lakini tangu ianguke kumekuja kampuni mingi za kukopesha, ambapo unapata wanakopesha, unalipa ile tuktuk kama pikipiki kwa almost double ya price yake. Na unapata vijana wengi wanachotwa zile pikipiki na tuktuk kila siku. Na kwa hivyo kama vikundi tunasikia tunafinyika. So tunafurahia kusikia Ekeza imerudi, na vijana tunajua sasa tunaweza kuinvest, tuchukue mashamba, na tunafurahia serikali iingie, isaidie hii sacco hata kama ni kwa mikopo, tuhakikishe kwamba vijana wetu wameinuka, sababu kwa investment ya tuktuk na bodaboda hapo ndio vijana wengi wanajilelea. So tunaomba serikali ishikilie Ekeza.
Tulikuwa tunasomesha mpaka watoto na hizo pesa ya Ekeza. Kuna wale walikuwa wamechukua pesa wakijenga ploti. Wakajenga ploti, saa hizi ploti zetu zimekwama, haziwezi endelea mbele. Sababu gani? Juu ya mambo hii ya Ekeza. Tunashukuru Mungu sana kwa kuwa wanatembea wakisambaza mambo za uongo. Wanasema ya kwamba ati Ekeza ilipofurutishwa, sasa sisi tutaona vile tutaanza. Lakini tunashukuru sana sababu tumekuwa free, tumekuwa na maono, tumekuwa na upendo na tumekuwa na furaha tele.
I don't know whether you have got any history of anybody in this country who have ever reverted money he have stolen from the government or from any company. But our brother, because of the name of Jesus Christ, he reverted all the money and now he's free, and we are ready, and he's ready to revert back the other money remaining. So may God bless you, you people of Ekeza, for your prayers, for backing us. We love you all.
Na wakati ule ilifunguliwa, sasa tunaomba director wa Ekeza ndiye alikuwa Gakuyo, na hata sasa ndiye atakuwa ajue vile maofisi itafunguliwa na branches zile tulikuwa nazo sana sana Gatundu North tulikuwa naye Murang'a, tulikuwa naye huku Thika, hata Gatundu South. Na kwa kuwa ile manyumba iko na watu wako wale walikuwa wameajiriwa, tutafurahia sana tukiona imefunguliwa na watarudi tena kwa kasi.